Ndio.
Wewe maombi yako mchezo wa leo, wewe sema tu usiogope hawa.
Mimi nataka afungwe Simba leo.
Wa Simba afungwe.
Eh.
Wewe hutaki.
Tosha tu hapa. Ila tosha. Sisi wingi hatutaki, tunachotaka kombe mkononi.
Wanasema wingi wa mashabiki wanataka kombe.
Kwamba Mtume kazaliwa Maka kafia Madina. Sijui unanielewa, lakini ukifata daraja la Maka na Madina, Madina.
Amemchungulia, lakini hapa siwezi kutusumbua huyu. Kwani huyu ndio atakuwa mfano kwa South Africa wote waliotufanyia mabaya.
Wanatamani cheza hata KMC huko hatakuja kwa matokeo ya leo. Huko Simba iko ugenini.
Kwa nini? Huku Simba
Mimi bwana sipo upande wao. Mimi ni South Africa naishi Tanzania.
hapo upande wao.
Okay. Akumuli wake. Bahati mbaya kweli mtu wa Yanga zitisha, siwezi kumlaumu sana.
Kazi.
Angekuwa mtu wa
Ajue anacheza na mtu mzima mwenziwe. Kilio kinaweza katokea matangani muda wote.
Kama mechi tumemaliza tokea jana. Leo tumemaliza tokea jana, leo ndio kukamilisha ratiba tu basi.
Mmemaliza toka jana.
Mechi tushamaliza kila kitu.
Niko na wenye Simba yao wamefika leo asubuhi mapema kabisa, tarehe yenyewe ya mchezo ambayo Simba anakwenda kumenyana na wali mazabibu kutoka South Africa. Miraji mara moja akiwa ndani, vile vile mzee Masatu mwenye Simba yake na jezi yake kama unavyoweza kumuona, Eddie Kilio aka mwenyeji wetu ambaye mimi nimezurura, nimeenjoy kuliko, lakini vile vile Rama Micharazo afu ya kwamba niko na ndugu yeye anaimarisha ulinzi wa kile ambacho sisi tunakifanya. Japo kuna jambo kalizungumza mita. Kwanza nianze na wenye Simba yao. Mzee Masatu, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tumesafiri sana, tumesafiri vizuri, tumefika salama na Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Mlikuwa na vibe?
Dalili ya kufa mlima zabibu ishaonekana, bado kuhitimisha tu.
Ishaonekana. Bado kuhitimisha.
Chagamba Simba naandika historia nyingine ndani ya ardhi ya Zanzibar. Ndio itakuwa timu ya kwanza kutoka kombe la shirikisho kufaulu kwenda katika fainali.
Itakuwa timu ya kwanza.
Kwa siku ya kwenye mashindano haya 2025. Jana kila bingwa hakuna aliyefuzu hata mmoja.
Hata mmoja.
Wametoka patupu kila mtu mmoja.
Kila mmoja.
Lakini leo Simba ndio atakuwa mtu wa kwanza kutoka shirikisho kuingia nusu fainali, kutoka fainali.
Katika mtu ambaye alikuwa anawasubiri sana sana, Eddie Kilio alikuwa anawasubiri mno mpaka akawa anatamani kwamba angebadilisha tiketi mkaja jana.
Naam. Huyu ni mwoga.
Mwoga.
Lazima tusubiri mashujaa wa kuweza kumpa company kumwambia Simba na kwenda fainali bila matatizo yote. Labda nikusaidie pamoja na mwenyeji una taarifa kwamba leo Wazanzibari wenzako wanaifanyia surprise Simba Sports Club au wa Tanzania kuhakikisha kwamba leo Simba anashinda goli 5 alafu ili arudi tena fainali hapa Zanzibar. Ndio mnatuhamisha mazima kutoka bara tunahamia Zanzibar moja kwa moja kuanzia leo.
Eddie umemsikia lakini?
Nimemsikia mzee na nimemwona, nashukuru kafika karibu Zanzibar sana.
Kwanza umemuona.
Sasa tumeshakaribia.
Nimefurahi sana ni.
Miraji. Mchezo ndo leo sasa. Maneno yote yashapita leo sasa, ikishapulizwa kipenga pia kila mmoja sasa wapiga wa moyo yanadundia upande wake.
Ndio. Ni kweli.
Tuna taarifa mpya ambayo imetoka huko mlikotoka huko.
Ya, mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu, ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Wazanzibari wanataka kufanya mauaji makubwa sana.
Mauaji makubwa.
Ili fainali ipigwe tena hapa hapa, kwa sababu Chagamba leo tukishinda goli 4 au 5, wewe fainali utatamani icheze Benjamin Mkapa. Sisi hatutaki wingi wa mashabiki.
Mi Benjamini bwana.
Sisi tunataka kombe.
Mi Benjamini.
Tunaweza tukajazana alafu tukaja kupata kilio. Kwa nini tusio wachache alafu tukapata furaha?
Ngoja kwanza ndugu yangu, njoo kwanza mara moja. Njoo kwanza, njoo kwanza. Bwana, mimi nataka watu wakufahamu kwa jina, wanafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Takdiri Ali Saidi.
Saidi. Mimi nitatumia Saidi. Bwana, wewe ulisema kwamba wewe sio mnyama wala nini.
Naam, ndio.
Wewe maombi yako mchezo wa leo, wewe sema tu usiogope hawa.
Mimi nataka afungwe Simba leo.
Wa Simba afungwe.
Eh.
Wewe hutaki taifa liende mbele?
Mimi nataka afungwe sasa leo.
Afungwe tu. Basi.
Basi.
Bwana, mwananchi anasema kwamba tu afungwe. Ndugu yangu njoo, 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 njoo tushiriki wote.
Njoo, sogea. Sogea.
Njoo kwema.
Sogea chukua mkono.
Na mimi naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein. Hussein bwana, shabiki wa timu gani?
Mie bwana Yanga kinda kindaki.
Yanga lia wanaitwa wale.
Wasiolialia wale kinda kindaki, kazaliwa leo kama kaka miaka 20 anaendelea kuishi.
Anaendelea kuishi.
Lakini afya timamu.
Maombi yako leo mtani wako anacheza hapa hapa kisiwani.
Mimi bwana namwambia Simba sichukulie igemu kama nabeba mtoto mchanga anabembeza. Mmenifahamu? Mtoto mchanga ukimpiga kofi analia tu. Ushafahamu? Ajue anacheza na mtu mzima mwenziwe. Kilio kinaweza katokea matangani muda wote.
Muda wote kaivu.
Muda wote.
Bwana wewe.
Kwa maana jiandae hivyo.
Bwana mzee Masatu.
Ni jambo jema. Hapa ndo kwenye utamu wa mpira wa miguu duniani. Mawazo hayafanani. Unanielewa? Na sisi tunalijua kwamba mechi ya leo kama ndugu yangu Miraji alivyosema sio rahisi. Lakini Wazanzibari wanataka kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye fainali sisi hapa.
Sio rahisi. Yaani finali inaitwa hapa hapa.
Inaletwa hapa hapa. Kwa sababu si lazima tuwe Benjamin kama nilivyokuambia. Hata tukiwa 1 2 4 Simba anafanya fainali kuchukua kombe, sisi tunaruhusu.
Mkiwa wanne.
1 2 3, yani kwamba ndo kama ndo finali Simba wanafanya kuchukua kombe, tuliotosha tu hapa. Inatosha. Sisi wingi hatutaki, tunachotaka kombe mkononi.
Wanasema wingi wa mashabiki wanataka kombe mkononi.
Ina maana Simba mpaka anafika nusu finali amekutana timu nyingi ngumu na anajua safari yake ni ngumu. Yote wanazungumza watu wa Yanga kwamba ni mechi ngumu. Simba yote wana
Rama, wewe mwananchi.
Ndio.
Wewe umesindikizana na kina mzee Masatu leo.
Nimekuja na ndugu zangu hawa, nimekuja nao.
Umekuja kwa support au wacheke?
Mimi bwana sipo upande wao. Mimi ni South Africa naishi Tanzania.
Hapo upande wao. Passport unayo?
Passport ipo. Ila kwa sababu nimebobea huko miaka mingi Tanzania, lazima nije kuwa support ndugu zangu.
Kwa kweli kwa sababu miaka mingi tu, lakini kiuhalisia leo unajitenga bana.
Miaka mingi ni South Africa. Na nimekuja kwa ndugu zangu.
Umejitenga leo.
Na hata tamani tena finali irudi huku. Kwa matokeo watopata leo.
Hata tamani tena. Ngoja, kwani unajiaminisha na nini?
Kutokana na wale jamaa ninavyowajua, hawatotaka finali ichezwe tena Zanzibar.
Hatutaka.
Inyeshe mvua, uharibike uwanja, watatamani ichezwe hata KMC. Huko hatakuja kwa matokeo ya leo. Huko Simba yuko ugenini.
Kwa nini? Huku Simba uko ugenini?
Hayupo nyumbani Simba huko.
Na wale wa South?
Wapi?
Wale wa South.
Yaani leo inapigwa neutral ground. Simba mgeni, wala South Africa wageni.
Wote wako ugenini.
Simba kwa leo. Ingekuwa acheza na ligi kuu au Mapinduzi Cup, tungesema Simba yuko nyumbani.
Ila kwa sababu ni klabu, ni shirikisho.
Ni shirikisho. Wote wako ugenini.
Njoo kwanza kama unataka kujibu kabla sijampa Miraji.
Namhurumia kwa umri wake. Umri wake. Bahati mbaya kweli mtu wa Yanga zitisha, siwezi kumlaumu sana.
Kazi.
Angekuwa mtu wa Simba ningekuwa na hoja. Simba huko yuko nyumbani.
Huku uko nyumbani
Kule bara na talii tu. Simba hapa ndo nyumbani kwake hapa.
Zanzibar hiyo.
Zanzibar ndo nyumbani Simba. Unanielewa? Kule kaenda kutalii tu bara kule kwa sasa watu wa bara, lakini leo yuko nyumbani kwake kabisa. Hapa Simba yuko nyumbani leo.
Miraji kutaka kuzungumza.
Chagamba, Mtume kazaliwa Maka kafia Madina. Sijui unanielewa, lakini ukifata daraja la Maka na Madina, Madina lina baraka kubwa sana tofauti na Maka alipozaliwa.
Alipozaliwa.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi bara tupo wengi sana Simba tofauti Zanzibari, lakini unatakiwa utambue hapa ndo alipozaliwa Simba.
Unamaanisha nini? Unatakiwa utambue kwamba
Sijui unanielewa? Yaani sasa Chagamba umetoka hapa umeenda kutafuta maisha Marekani wapi? Si utapata maisha makubwa, si mazuri. Lakini we ni nani? We ni Mtanzania.
Mtanzania
Simba imezaliwa hapa, Yanga imezaliwa hapa. Kule bara ni sehemu za yaani pa kutafuta riziki tu.
peke yake.
Chagamba, timu imepokelewa na Hussein Mwinyi. Timu imepokelewa na Hussein Mwinyi mwenye mji wake.
Ndio.
Na Hussein Mwinyi anasema hivi, fainali anaitaka. Sasa fainali anaipataje? Anatuachia sisi majibu. Sio maswali, majibu. Yaani anatupa majibu. Anatupaje? Yaani sisi tunafuzu nyumbani.
Hapa hapa.
Chagamba, yani tunataka tucheze fainali. Wakisema uwanjani waingie watu wawili afu Simba mmechukua kombe, sisi tupo tayari.
Wawili.
Yaani sisi tupo tayari fainali turudishe hapa watu 15,000 kuliko watu 60,000 afu hawana msaada. Bora 15 wenye msaada kuliko 60,000 hamna msaada. Wazanzibari wametuhakikishia mnafuzu kwa kishindo leo. Alafu wenyewe mlete
Au msilete.
Au mimi.
au yaani kama leo mtu anakufa chuma 3 4, mtu wa kwanza mimi fainali irudi hapa.
Kuna mtu hajazungumza hapa bwana. Hem, njoo zungumze au ndo kwa mzima kabisa.
Kwema kabisa.
Unafahamika kwa jina gani?
Mzima kabisa. Nafahamika kwa jina la Nova Boy mzuri.
Nova Boy mzuri.
Yes.
Shabiki wa timu gani?
Mnyama ubaya ubwela.
Na wewe mnyama tena. Bwana, mimi nataka utabiri wa leo kwanza.
Mnyama ubaya. Leo hakuna utabiri, leo ni moja kwa moja, sisi hatutabiri. Sikuja hapa haina utabiri.
Hii haina utabiri.
Tumekuja hapa kuchukua pointi 3 ya magoli mengi.
We.
Sio chini ya goli 4 Stellenbosch tutamfunga hapa leo Zanzibar.
Yaani ameishia hapa.
Yaani story yake imeishia hapa hapa. Hawezi kutusumbua huyu ambaye hata kwenye ramani ya Afrika yupo.
Wewe.
Yaani amekuja hapa kwa bahati mbaya tu. Zamalek amelala, amemchungulia, lakini hapa siwezi kutusumbua huyu. Kwani huyu ndio atakuwa mfano kwa South Africa wote waliotufanyia mabaya. Wakina Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Huyu ndio ataenda kulipa.
Kuna mwananchi anataka kujibu. Wewe njoo wajibu, njoo wajibu. Kwa wengi hawa.
Mimi naongea kitu kimoja.
Ndio.
Simba sifikirie kama pale Mwanja Mkapa walipotia gari za maji gari za maji 12 wakamwaga maji pale uwanjani.
Hii si mvua lakini ilikuwa.
Ushafahamu? Sio mvua yale, wamemwaga maji magari 12 wamepeleka pale ya maji wakamwaga.
Yale ilikuwa maji. Wakamwaga.
Mguu unaingia mpaka na kiatu chake mpaka huko kwenye ankles zinaingia.
Kinabakia chini.
Wale wakuweza kucheza mpira pale kwa walifunga kwa kutumia tekniki. Hapa uwanja Amani hata mkitia maji gari mbili haukuwa mkavu. Kwa maana pale tutafaidi boli, tutaenjoy boli, lakini Simba alau kwenye ubao pale mchezo umekwisha.
Tiketi unayo lakini tiketi unayo.
Si hatuna, mimi na kingamuzi cha Azam na kuna uwanja ndio uko Zanzibar na mimi Mzanzibari mwenyewe shilingi 10,000 50 mimi ni shundi. Ushafahamu? Lakini kwa vile nataka kuenjoy, nitakaa nyumbani kwa sababu nataka kumsikilize mtangazaji anaongea nini.
Yeye amesema kwamba nyumbani amshuhudie mtangazaji atazungumza nini, lakini mimi nikumbushe ya kwamba kitu pekee ambacho sitaki kisahau ni kwamba salamu hizi zimfikie mwenyeji wangu Hatori Al Hatori ambaye mimi ndo amenipokea pale nyumbani kwake Miraji. Nataka tumalize kabla sijampa sasa Edi afunge, maana ndo mwenyeji hapa, nampa kipaza afunge.
Ndio.
Malizia wakati wenzako wamezungumza yote, afu mimi nataka nifunge sasa.
Kitu kikubwa ni kusisitiza tuendelee na dua. Mchezo ni mgumu.
Muendelee na dua.
Ila wachezaji wakipambana, mashabiki tukipambana, benchi la ufundi wakipambana, viongozi wanapambana. Umeona? Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Chagamba. Insha Allah. Yaani leo tutakupa unasimama, unakaa. Unasimama, unakaa.
Unakaa.
Unasimama. Sasa ikishafika ile wanakwambia mlango wa 4, si unajua mlango wa 4?
Mlango wa 4.
Unajua ukisoma mlango wa 4 kwa sisi watu wa madrasa unaulizia uko jikoni vipi, papo tayari?
Ngoja ngoja ngoja. Saidi, ngoja.
Kwa hiyo chuma ya 4 Mpanzu anatuuliza mpo tayari?
Saidi njoo. Huyu anazungumzia mlango wa 4. Kweli mlango wa 4 ukizungumzia ndo mnaanza kuuliza jikoni tayari?
Hamna.
So kweli.
Sio kweli.
Huyu atutania wewe.
Chagamba. Kwa watu wa madrasa, mlango wa 4 wangu unauliza jikoni. Mlango wa 4 ukisomwa wote mnasimama.
We.
Mkikaa chini palike ujue. Watu mlango wa kwanza pili chuma mlango wa 4 hata kama harusi au kama mtoto anatoka hakika analetwa, anaoneshwa mtoto kikaa chini.
Hapo jua kisha
5 wa 5. Si unajua sisi pleti zetu zi.
Hii hapa hii.
Sasa ikishapigwa chuma ya 4 ile ya chuma ya 4 Mpanzu atatuuliza mnasemaje? Tunaambia Mpanzu dakika 70, tuna dakika 20 kafu. Tulieni.
Mimi hakuna ninachoenjoy kufika Zanzibar bila huyu bwana kuwepo. Huyu ndo anayenipa jeuri sasa. Hata hapa nilipo pamesababishwa naye bwana. Emfunga maana Wazanzibari wanakusikiliza.
Mimi niwatoe hofu Simba aliokuwa na hofu. Nafikiria kama mechi tumemaliza tokea jana. Leo tumemaliza tokea jana, leo ndio kukamilisha ratiba tu basi.
Nimemaliza toka jana.
Mechi tushamaliza kila kitu. Hata bosi wangu Ahmed Ally anajua. Si nilimuita nikamwambia pale uwanjani.
Bwana mimi nilikuwa nawaambia Miraji wale kasa wakifanya fanya hivi.
Nilimuita Ahmed Ally semaji la Kafu, nikamweleza kama mechi si tushaimaliza. Pale tunaenda kuwakilisha tu basi.
Nilikuwa nawaambia Miraji kwamba kumbe wale kasa wakifanya fanya hivi wanacheka.
Tuko kumeleza mechi kwenye kasa Nungwi.
Wala sisi tumemaliza na hali ya hewa kama unavyoona, wanasemaga siku ya Simba mvua inanyesha. Shukrani sana.